Tumsifu Yesu Kristo. Leo tuko kwenye somo lingine. Kuna masomo ambayo tulianza ila hatujayamaliza. Ningepata maoni yenu tungejua wapi pa kumalizia. Sasa leo hebu tuende kwenye somo lingine. Kupokea mwili wa Kristo. Faida gani tunapata tunapokwenda kupokea mwili wa Kristo? Lakini kila chenye faida kina hasara zake. Ni hasara gani tunapata tukienda kupokea pasipokuwa na sifa? Mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nami. Tunataka Biblia ituambie faida na hasara tuweze kuona. Tunaanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 17. Wakorintho wa kwanza 11:17. Aya hii wacha tukaisome iweze kutuambia. Inasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Tunapokusanyika tunasali, inawezekana ni kanisani, si watu wanapata faida, wako wanaopata hasara kwenye mkusanyiko huo. Lakini acha Biblia iendelee kutuambia. Twende mstari wa 18, inasemaje? Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Tunakusanyika kanisani sawa, lakini unatoka nyumbani, labda umegombana na mke wako, umegombana na mme wako, umegombana na rafiki yako, mafarakano mafarakano, alafu nakwenda kukaa kanisani. Muda wa kwenda kupata sakramenti ya kumpokea Bwana Yesu, na wewe unakwenda kushiriki, lakini unafahamu moyoni mwako kwamba hauko sawa, una changamoto, na yawezekana changamoto hiyo anayesababisha au unamsababishia mtu ambaye uko naye hapo hapo kanisani. Nafsi yako inatambua. Je, unatarajia upate muujiza? Unatarajia Kristo awe ndani yako? Ni hasara hiyo. Sasa hii ni mpaka 18, 17 hadi 18. Sasa hebu tuendelee Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo, hebu twende tukaanze mstari wa 23. Inasema Wakorintho 23. Hiyo Wakorintho hiyo hiyo mstari wa 23 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate. Agizo la mkate ni Yesu mwenyewe. Alitwaa mkate, anasema naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunapoona padri yuko pale, yale mageuzo kufanya mwili wa Kristo ni Yesu anaagiza kufanyika hili. Kwa maana hiyo, sio kwamba ni swala la kubahatisha. Unapokwenda pale unakwenda kumpokea Yesu mwenyewe, sio swala la kubahatisha. Inaendelea, Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Haya ni maagizo yanaendelea kutoka. Sasa tunataka tukaangalie sasa hasara za kwenda kupokea ukiwa na yale niliyozungumza, makwazo ndani ya nafsi, changamoto ndani ya nafsi, alafu tunakwenda kupokea. Tunataka tuangalie shida, alafu tutaenda kuangalia faida baadaye kwenye somo, kwenye.